السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله والله عليم حكيم. ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص بكم الدوائر عليهم دائرة السوء والله سميع عليم. ومن الأعراب من يؤمن بالله واليوم الآخر ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول ألا إنها قربة لهم سيدخلهم الله في رحمته إن الله غفور رحيم. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم استرنا في الدنيا وارحمنا في الآخرة. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وجميع صالحات أعمالنا، واجعلها خالصة لوجهك الكريم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha Allah na kipenzi chetu, mtetezi wetu, shafii wetu Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kama alivyotukutanisha hapa katika nyumba yake hii tukufu, katika raudha min riyadhil janna, bustani miongoni mwa bustani za peponi, na katika suq min aswaqil akhirah. Tunamwomba ya Rabbi kwa ukarimu wake na rehema zake akatukutanishe pamoja na kipenzi chake mtume wake Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika pepo yake ya juu al-Firdaus al-A'la. Allahumma amin. Namwomba ya Rabbi atupe furaha kwenye nyoyo zetu, na atakabalie siamu zetu, na atuongoze wake zetu na watoto wetu, na atupe mwisho uliokuwa mwema ya Rabbi ya Karim ya Ghafurur Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Tunaendelea bado na tafsiri yetu ya surati Tauba, na jana tulichukua aya 94 na aya 95, lakini vile vile aya ya 96, ambao kiujumla wake hizi aya tatu tulizozichukua jana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaelezea waumini yale ambayo kwamba yatakayotokea baada ya wao Wataporudi kutoka vita vya Tabuk kurudi zao Madina. Nacho sio kitu chengine, ni wanafiki kujisogeza kwa waumini, kuanza kuleta nyudhuru zao za uongo. Mwenyezi Mungu anawaambia waumini, waambieni wasilete nyudhuru, kwani sisi hatuwezi kuwaamini nyie hata mseme nini. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala tayari ametujulisha habari zenu mnazozificha kwenye nyoyo zenu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapo hapo anawafungulia mlango wa toba kwamba ikiwa mtaamua mjirekebishe, basi sayara Allahu amalakum wa rasuluhu, Mwenyezi Mungu atazithibitisha amali zenu na mtume wake pia ataziona jinsi mlivyobadilika. Lakini mkiwa hamtobadilika, mjue kwamba thumma turadduna ila alimil ghaibi washahada, mtarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye anajua ya wazi na anajua ya siri. Huko napo mtakwenda kuambiwa yale yote ambayo kwamba mlikuwa mkiyatenda katika hii dunia. Kisha Allah anasema sayahlifuna billahi lakum, watakuja wataapeni kwenu nyie, idhan qalabtum, pale mtaporudi, ilaihim, kwa wao, watakuwa wanawaambieni litu'ridu anhum, msiwagombeshe, msiwatolee ukali. Mwenyezi Mungu anawaambia fa'aridhu anhum, basi msiwagombeshe, ihtiqara lahum, wadharauni, innahum rijsun, kwa sababu wao ni najasa, ni wachafu. Wa ma'wahum jahannam, na mafikizio yao ni moto. Jazaan bima kanu yaksibun, hayo ni malipo kwa yale ambayo kwamba walikuwa wakiyatenda. Kisha Allah anasema kwa nini hawa wanajipendekeza kwenu mno, kuwapaapa na kutaka msiwagombeshe, na wanataka mkae nao kwa usalama? Lengo lao wanaapa, yahlifuna lakum litardau anhum, ili muwaridhie. Kisha Allah anasema fa in tardau anhum, mkiwa mtawaridhia, fa inna Allaha la yarda anil qaumi alfasiqin, Mwenyezi Mungu hawezi kuwaridhia kaumu ambayo kwamba yenye sifa ya kutoka kwenye taa. Baada ya aya hizo, leo tunachukua aya ya 97 ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema al-arabu ashaddu kufran wa nifaqa. Waarabu ambao wanaokusudiwa hapa jamaatun min ahli albadwi, ni wale ambao kwamba wanaokaa nje ya miji, sio wale ambao kwamba wanaokaa katika mijini, kwa sababu kuna watu ambao kwamba wanakaa mjini na kuna watu ambao kwamba wanakaa nje ya miji. Sasa wale ambao kwamba wanaokaa nje ya miji wanaitwa al-a'rab, ambao kwa lugha ya ufahamu kabisa nyepesi ni wale mabedui. Sasa Mwenyezi Mungu anasema al-a'rabu, hawa mabedui, ashaddu kufran, wanakufuru zaidi, wa nifaqan, na unafiki uliokuwa mkubwa zaidi. Baada an dhakara Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu baada ya kutaja hali za Waarabu waumini na wanafiki ambao kwamba wanaishi Madina mjini. Sasa Mwenyezi Mungu anakwenda anatuelezea sasa Waarabu wanaokaa nje ya miji nao wako vipi, kwa sababu huko nyuma aya nyingi zilikuwa zinazungumza wale wanafiki wa Madina tu na waumini wa Madina, zinawaelezea sifa zao. Sasa baada ya hivyo Mwenyezi Mungu hapo hapo anatupeleka moja kwa moja, anatupelekea kwenye hali ya Waarabu wanaokaa nje ya miji, atuambia hawa ashaddu kufran wa nifaqan. Tutakuja kuelezea kwa nini wamesifiwa kwamba wana unafiki uliokuwa mkubwa na wana kufru iliyokuwa kubwa kulinganisha na wale ambao kwamba wanaokaa mjini. Kwa nini? Tutakuja kuona. Kisha Allah anasema wa ajdaru, na wako karibu zaidi, alla ya'lamu hududa ma anzala Allahu ala rasuli, kutokujua ile mipaka ya Mwenyezi Mungu aliyoishusha kwa mtume wake. Yani wako karibu zaidi ya kutokujua ahkamu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza wana unafiki zaidi, lakini wana kufuru zaidi, lakini kuteleza kwao kwa kutokujua sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia kuko karibu zaidi kuteleza. Yani wao Wa kuteleza na kutokujua sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo hili kwao liko karibu zaidi. Kisha Allah anasema wallahu alimun hakim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ni mwenye elimu na mwenye hekima ya kujua mambo na kuona hili lastahiki liwe vipi na hili liwe vipi. Wa min al-a'rabi, na wapo katika Waarabu, man yattakhidhu, wanachukulia kile ambacho kwamba wanafanya kile ambacho kwamba ma yunfiqu, wanachokitoa, maghraman, ni kama kitu cha hasara, yani zile pesa zao na zile mali zao wanazozitoa kwa ajili ya njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani inatuambia wako katika Waarabu wanakiona kile wanachokitoa kwa ajili ya njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni maghraman, ni kitu ambacho kwamba ni khusranan, ni hasara tupu. Wayatarabbasu bikum ad-dawair, na wao wanawaombeeni nyie mshikwe na matatizo na mitihani, ili msiwafuate tena kwenda kuwaomba mali, msiwaambie tena mambo ya zaka. Kwa hiyo yatarabbasu bikum ad-dawair, Mwenyezi Mungu anawaambia alaihim dairatu saw, wao ndio mitihani iwakumbe wao. Wao si wanawaombeeni nyie mitihani, basi alaihim dairatu saw. Wallahu samiun, na Mwenyezi Mungu anasikia ile minong'ono yao wanaoisema na kutamanieni nyie mpatwe na mitihani, anaisikia na ni alimun, na vile vile anaijua. Wa minal a'rabi, na wapo katika Waarabu, man yu'minu billahi, wenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal yawmil akhir, na wanaamini vile vile siku ya mwisho. Wayattakhidhu ma yunfiqu, wao hawa tofauti na wale wa mwanzo. Wale wa mwanzo kile wanachokitoa wanakifanya ni maghraman, ni hasara, lakini hawa wa pili wanakifanya kile wanachokitoa qurbatin inda Allah, ni kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa salawati rasul, na kuomba rehma za kuomba dua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema ala innaha qurbatun lahum, zidukeni hiko kutoa kwao kweli ni kujikurubisha kwa wao. Sayudkhiluhumullahu fi rahmati, Mwenyezi Mungu atawaingiza katika rehma zake. Inna Allaha ghafurun rahim, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa rehma. Hizo ndio aya ambazo kwamba tutakwenda nazo biidhnillahi tabaraka wa taala. Baada ya kuzielezea kiujumla, sasa tunaingia kitafsili aya moja baada ya moja katika hizi aya tatu kuzielezea yaliyokuwemo humu ndani. Aya mwanzo Allah anasema al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqa, hawa mabedui kufuru kwao ni kubwa zaidi na unafiki kwao ni kubwa zaidi kuliko wale ambao kwamba wanaoishi Madina. Kwa nini limekuwa hivi? Qala Shaukani, al-Imamu Shaukani anasema inna kufrahum, kufuru yao wao hawa mabedui, wa nifaqahum, na unafiki wao, ashaddu min kufri ghairihim, ni kufuru iliyokuwa kubwa na unafiki wao ni kubwa kuliko unafiki wa wengine wao. Kwa nini? Liannahum, kwa sababu wao aqsa qalban, nyoyo zao ni ngumu sana, wana ugumu wa nyoyo. Wa aghladhu tab'an, lakini vile vile tabia zao ni nzito, tabia zao tofauti kabisa wale mabedui na watu wenye kuishi mjini. Wa ajfa qawlan, na huwa pia hawachungi maneno yao, maneno yao ni makavu makavu, yana ususuanzi, hawajali kabisa. Anaweza akazungumza chochote kumwambia yoyote, tena bila kujali huyu nani. Sasa Dr. Wahbatu Zuhaili katika tafsiri yake Al-Munir ana maneno yake, anasema inna kufra baadhi al-a'rab, hakika kufuru ya baadhi ya mabedui ambao kwamba wanakaa nje ya miji na unafiki wao uko mkubwa zaidi kuliko wengine wao, wao ni mkubwa zaidi. Kwa nini? Sababu alizozitoa Dr. Wahbatu Zuhaili ndio zile zile alizozitoa Alimamu Shaukani, kwamba tabia zao nzito, maneno yao hawayachungi, Vitendo vyao vikali vikali. Sasa anakuja hapa, haya ndio maneno tunataka kuyashika. Anasema hivi, kusema hivi kwamba wao tabia zao nzito na maneno yao ni mazito, laisa dhamman fil a'rab, sio kuwatusi, wa innama huwa wasfun li ahwalihim, ni kuelezewa ile hali yao waliokuwa nayo. Qur'ani inawaelezea tu, sio kama inawatusi kwamba kitu ambacho kwamba hawanacho wameambiwa, wamesingiziwa. Ile ndio vile walivyo. Kwa hiyo Qur'ani imekuja kuelezea hali yao na kuwaelezea zile tabia zao, maadamu radhina bihi, muda kwamba wao wameridhia zile tabia. Wa maa dhalik, pamoja na hivyo twaona kwamba wamesifiwa kwenye Qur'ani hawa Waarabu kwamba ndivyo hivyo, lakini wamepatikana baadhi ya wao wakiwa ambao kwamba tabia zao haziko hivyo kabisa. Na tutaona leo mifano mingi sana ya hawa wenye maneno makali na wenye tabia nzito. Tutaona mifano kupitia hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pamoja na hivyo, baadhi ya wanawachuoni akiwemo Ibn Khaldun, mwanawachuoni mkubwa huyu, amewasifu hawa mabedui, anasema ni watu ambao kwamba wako karibu zaidi katika ule maumbile ya kiuhalisia walioumbiwa nao ya kifitra, hawana tasanu, kujitengeneza tabia ambazo kwamba sio zao. Sikiliza maneno anayosema, anasema inna ahla albadwi, hakika ya mabedui. Tukizungumza Arab tutazungumza mabedui jamani, ni wale wanaokaa nje ya miji, sio Madina, nje ya miji, wanatoka huko porini. Sijui hapa kwetu tukitaka kuwataja tuwaseme mabedui ni watu gani, kwa sababu tukitaja mmoja tuseme kila mtu atasema mimi sio bedui. Lakini yale makabila ambayo kwamba hayakai mjini, atoka huko vijijini huko. Sasa wale, anasema Ibn Khaldun, inna ahla albadu aqrabu ila alkhairi, wako karibu zaidi na khairi min ahli alhadar, kuliko watu wa mijini. Wasababuhu, asema sababu yake, anna nafsa idha kanat ala alfitrati alula, nafsi ikiwa katika yale maumbile ya mwanzo yaliyoumbiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nafsi ile inakuwa iko imejiandaa zaidi kwenye kukubali maelekezo yaliyokuwa mazuri. Yani kwa mfano mzuri ili tufahamiane na haya maneno, yani mtu aliyesoma nusu na mtu ambaye kwamba hakusoma kabisa, basi mtu mwenye tabu katika hawa wawili ni yule ambaye kwamba amesoma nusu. Ama ambaye kwamba hakusoma kabisa, unaweza ukamuita ukamweka kitako ukamwambia, bwana sikiliza, hili jambo unalolifanya sio zuri, hili latakiwa usilifanye hivi. Atakuelewa madamu umthibitishie zile hoja, sababu yeye hajasoma atakukubalia. Lakini yule ambaye kwamba amesoma nusu, yule ndio anaoshakilisha matatizo makubwa kwenye jamii. Na baadhi ya wanaochuoni wanasema kupewa mtihani ya mtu mwenda wazimu nusu na mtu ambaye kwamba ana uenda wazimu uliokamilika, ni bora mtihani wa mtu ambaye kwamba aliyekuwa na uenda wazimu uliokamilika kuliko mtihani wa mwenda wazimu nusu. Uenda wazimu uliokamilika utamjua huyu mwenda wazimu, kwa wewe huna shughuli naye. Lakini yule ambaye kwamba chaingia chatoka, anaweza akakufanyia mtihani sehemu ambayo kwamba hukutarajia. Kwa hiyo ndio maana wakazungumza maneno kama sasa. Hawa mabedui wao hawana elimu kabisa. Kwa hiyo wanapopelekewa jambo lolote lile la kheri, kulikubali inakuwa kwao ni wepesi kuliko wale ambao kwamba wako mjini kila wakati wako kwenye nini, wanafuatilia mambo haya, wao wanajiona wanajua. Sasa kuwasimamishia hoja watu namna ile inakuwa ni mtihani mzito mno. Sasa kila kitu anajua, wala hana asichokijua. Ukimwelezea hichi, hicho mimi nakifahamu, kumbe wala hakijui. Lakini yule bedui anakuwa ni mwenye kuelewa. Pamoja na hizi sifa tulizozitaja kwamba hawa ni watu ambao kwamba wana ususuanzi wa maneno, wakali, wa hivi wa hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wake Imetupigia mifano ya mabedui ambao kwamba walikuwa ni wakweli wa nyoyo, ni wasafi, hawakuwa na unafiki hata kidogo, na walipoamini waliamini kweli kweli. Kama hiyo imekuja kwenye hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo kwamba ameipokea An-Nasai, anna rajulan min al-a'rab, kwamba mmoja katika mabedui, jaa ila nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa amana bihi, akamwamini, wattabaahu, na akamfuata. Kaja paka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatangaza imani yake. Thumma qala, kisha akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, uhajiru maka, mimi nitagura, nitafanya hijra pamoja na wewe. Fa awsa bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ba'd ashabi, Mtume akawapa usia baadhi ya masahaba zake, muangalieni huyu bwana, mchungeni chungeni. Na sisi tutaona leo mifano jinsi Mtume alivyokuwa anataamaliana na hawa Waarabu, hawa mabedui. Mifano mingi sana tumeiandaa. Sasa huyu bwana aliposlimu, alipomwamini Mtume akatangaza hijra. Mtume akawahusia baadhi ya masahaba zake, akamwambia, bwana muangalieni huyu, mchunguzeni, mkae naye vizuri, mseme naye kwa wema, msiwe mkali kwa wao, kwa yeye. Basi yule bwana ikatokea ghazwa, vita. Ghanima an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata ngawira kwenye vile vita, akatoa migawanyo, akasema hivi pelekeni huku na hivi pelekeni hivi. Miongoni mwa waliopewa zile ngawira, fa'ata ashabahu, akawapa masahaba zake na akawapa baadhi ya watu wengine. Kisha hizi akawapa, akamwambia kampeni yule bedui ambayo tumemzungumza hapa, tuwazungumza hawa ambao ashaddu kufran wa nifaqan, wenye unafiki na wenye kufru, lakini sio wote, wametokea wengine wana imani zao, huyu miongoni mwao akapelekewa kile kigawanyo chake na masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Walipofika, falamma jaa dafa'uhu ilayhi, wakampa. Faqal, akasema yule bedui, ma hadha, nini? Akaambiwa qismun qasamahu laka an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, hichi ni kigawanyo amekugaia wewe Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Fa akhadhahu, akakichukua kile kitu. Fajaa bihi ila nabii sallallahu alaihi wasallam, akaenda nacho mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kile alichopewa yule bedui. Faqal, alipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ma hadha, nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, qasamtuhu lak, hichi nimekugaia wewe, ni fungu lako. Qal, ma ala hadha tabatuka, mimi sija kufuata wewe kuingia kwenye Uislamu kwa ajili ya kuja kuchukua hichi. Walakini, lakini yangu mimi, ittaba'tuka ala an, nimekufuata juu ya kwamba mimi ni urma ila hahuna, nikitwe na mshale katika shingo yake. Wa ashara ila halqihi, akaashiria kwenye shingo yake, bisahmin, kwamba nikitwe na mshale hapa. Fa amuta fa adkhula aljanna, nife niingie peponi. Bedui huyo anamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Faqal, Mtume akasema, in tasduq, ukiwa mkweli kwa Mwenyezi Mungu katika haya unayasema, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwafikisha katika kile unachokiwaza na unachokitamani. Falabithu qalilan, wakakaa muda mchache. Thumma nahadhu fi qitali aladui, wakasimama kwa ajili ya kwenda kupigana na adui vita vingine. Fautiya bihi nabiyu sallallahu alaihi wasallam, yule bedui akaletwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuhmalu, amebebwa, qad asabahu sahmun haithu ashara, amekitwa na mshale sehemu ile ile aliyoashiria pale. Faqala an-nabiyu sallallahu alaihi wasallam, ahuwa huwa? Mtume akasema ndiye huyu huyu. Qalu na'am, wakasema ndiyo. Qal, Mtume akasema sadaqa Allah fasadaqahum, amemkuwa mkweli kwa Allah, Mwenyezi Mungu akamwafikisha katika lile ambalo kwamba amelitamani. Thumma, Mtume akamkafini yule bwana katika jubba lake ambalo analolivaa. Kisha akasema Mtume swalla sallam, Akamtanguliza mbele, fasalla alayhi, akamswalia. Fakana fi ma dhahara min salatihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam kilichodhihirika kwenye swala yake wakati amswalia anasema, Allahumma, ewe Mola, hadha abduka, huyu mja wako, huyu bedui huyu, kharaja muhajiran fi sabilika, ametoka kupigana kwa ajili ya njia yako. Fakutila shahidan, ameuliwa ni shahidi. Ana shahidun ala dhalika, mimi ni shahidi kwamba huyu ameuliwa shahidi. Sasa huyu ukimwangalia hawezi akaingia katika hii aya ukasema kwamba al-arabu ashaddu kufran wa nifaqan, ukawaingiza wote, wakati kuna mmoja huyu ambaye kwamba umeona ni mfano mzuri, umepigwa, umeelezewa kwamba amekufa shahidi, tena ushahidi wake ni wa ajabu. Mtu sehemu alioashiria ile ile ndio ambao kwamba sehemu mshale uliokwenda kukita ambao kwamba alikuwa anatamani. Waqad awsa Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, Sayyidina Umar bin al-Khattab katika usia wake mkubwa amehusia bil a'rabi, watu waangalie sana mabedui, inda mautihi, wakati wa mauti wake. Akhraja al-Bukhari, ametoa Bukhari fi sahihihi, katika sahihi yake hadithi inayosema qal raaitu Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu qabla an yusaba. Huyu sahaba anasimulia, huyu bwana Amr bin Maimun anasema nimemuona Umar kabla hajauliwa katika kile sehemu aliyouliwa. Sayyidina Umar aliuliwa kwenye kibla, kwenye swala ya alfajiri kama tunavyofahamu. Asema kabla ya kuuliwa kwake nimemuona bi ayamin bil Madina, nimekutana naye Madina. Wa waqafa ala Hudhaifa, akasimama akamsimamisha Hudhaifa wa Uthman. Kisha akasema Umar bin al-Khattab, maneno yake aliyosema, na wausieni min ba'di bil muhajirin, muangalie sana hawa muhajirin, watu waliotoka Maka kuja Madina. Lakini vile vile na wausieni nyie bil a'rabi, kwa mabedui, khairan, muishi nao kwa wema, msije mkawanyanyapaa, kwa sababu hivi hizi aya zilizoshuka kusema al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqan. Na tukija katika masala nyingine ni kwamba hawa Waarabu ambao kwamba wamekuwa ashaddu kufran wa nifaqan, ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukiziangalia tabia zao, imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema, man sakana albadia, atakayekaa nje ya miji basi anakuwa na ugumu wa nyoyo. Lakini sasa hili kama tulivyosema lisichukuliwe kwa wote, mara nyingi ndio inavyokuwa hivyo, na ndio maana hawa walikuwa wakija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa hawana mchezo, tabia zao za ajabu ajabu. Alikuja mmoja yule akamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anambusu mjukuu wake. Alipofika akamwangalia, kisha akamwambia, tukabiluna sibyan, nyie mnabusu watoto? Anambia sisi hatuna tabia ya kukaa tukabusubusu watoto. Mimi nina watoto 10, amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini sijawahi hata siku moja kushika mtoto wangu nikambusu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, wa amliku laka, na miliki nini kwako wewe ikiwa Mwenyezi Mungu ameondoa rahma katika nyoyo yako? Sina cha kumiliki chochote. Lakini hadithi nyingine zinaonesha kwamba hawa mabwana, hawa mabedui hawa, sababu ya kwamba ya kuwa na tabia namna hii, mpaka hukumu zao Mtume kutaamaliana nao zilikuwa tofauti na anavyotaamaliana na masahaba zake. Yani anavyotaamaliana Mtume kuendana na watu wa Madina tofauti na anavyoamaliana na mabedui. Mabedui wakija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam inakuwa tofauti kabisa. Bali hata katika baadhi ya ahkamu za kisheria wao hawatoruhusiwa kuswalisha hapa wakamswalisha mtu wa mjini, wao wakiwa wametoka huko kwao wakawa ndio imamu hapa, akaja akatuswalisha. Bali hata shahada yake kukubaliwa ushahidi wake kwa mtu wa mjini pia baadhi ya wanaochuoni wanairejesha. Yote kuonesha kwamba hawa watu ni vile walivyo, tabia zao zinatofautiana na watu wa mjini. Sasa tuangalieni sasa hivi baadhi ya mifano tu inayoonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafanyia wepesi mno katika sheria na ilikuwa anawaonea huruma sana, tofauti kabisa na masahaba zake walivyokuwa akiwachukulia. Mfano wa mwanzo, baadhi ya vitu kwa watu wengine vilikuwa hivyo vitu havielezewi kama vilivyo vinavyoelezewa kwa mabedui. Kuna kipindi wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulitokea njaa kubwa sana. Wakaja hawa mabedui wakatoka huko maporini kwao wakaja mpaka Madina. Walipofika Madina tena ilikuwa ni kipindi ambacho kwamba ni cha sikukuu ya mfunguo tatu, Eidul Adha. Sasa kawaida kipindi kile huwa kunachinjwa sana, watu wanachinja wanyama na wanaruhusiwa mtu nyama ile ukishachinja uihifadhi, nyingine uitasadaq, nyingine ule, lakini unaruhusiwa kuihifadhi. Sasa lakini hichi kipindi ambacho kwamba walipokuja hawa mabedui kutoka huko porini kwao kuja Madina, Mtume akawakataza masahaba zake akawaambia, jamani, mara hii siruhusu mtu yoyote kuhifadhi nyama zaidi ya siku tatu. Nyama yote iliyochinjwa iliwe hapa. Imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an akli luhumi dhahaya ba'da thalath, kutokula nyama iliyochinjwa mfungo tatu baada ya siku tatu. Kwa sababu gani? Kwa ajili ya dafa faqr, ufakiri ulioingia wa wale mabedui waliokuja kuingia Madina. Lakini mwaka uliokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wakataka kuzila nyama zao wazimalize ndani ya siku tatu zote. Mtume akamwambia, endeleeni kuhifadhi nyama zenu hata baada ya siku tatu ziwekeni. Sasa mbona mwaka jana ulitukataza? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajibu, niliwakatazeni kwa ajili ya ile fakri ile wale mabedui waliokuja wana njaa. Sasa watu wamekuja wana njaa, alafu nyama ukaitie kwenye uhifadhi useme hailiwi, na hawa hapa wana njaa, wana shida. Kwa hii ikaonesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akiwaamili kwa huruma kiasi ya kwamba kukataza jambo ambalo kwamba ni halali kisheria, lakini akalifanya haramu kwa kuchunga hali zao hawa mabwana tu ambao ni mabedui walikuja katika mji wa Madina wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile sheria kwa wao walikuwa wao hawaambiwi mambo ya sunna, wao wanaelezewa mambo ya fardhi tu. Wakija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiuliza mambo, hawaelezei mambo ya sunna, anawaelezea mambo ya fardhi. Mfano wa huo, akhraja al-Bukhari fi sahihi bisanadihi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna a'rabiyan, kwamba bedui mmoja ata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqal, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, dullani ala amalin, nielekeze amali mimi, idha amiltuhu, nitapoifanya, dakhaltu aljanna. Ona wao wakienda kwa Mtume hawataki sijui mambo ya maswali ya kupeleka hivi wala hivi, yeye anataka pepo tu afike huko. Nielekeze amali bwana, mimi nikiifanya nda zangu peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ta'budullaha la tushrik bihi shay'an, muabudu Mwenyezi Mungu usifanye shirki yoyote. Toa, funga, simamisha sala ile tena ya lazima almaktuba. Akamwambia toa zaka almafrudha, funga Ramadhani. Baada ya kumaliza pale tu, yule bedui pale pale akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, walladhi nafsi biyadihi la azidu ala hadha, siongezi chochote katika hichi wala sipunguzi. Pale pale na yeye kamaliza, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma walla, alipoondoka, qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema kuambia masahaba zake, man sarrahu an yanzura ila rajulin min ahli aljanna falyanzur ila hadha, anayetaka amwangalie mtu wa peponi amwangalie yule. Ni bedui kaja kaelezwa zile faraidhi zote za ulazima, kasema bwana, mimi siongezi katika hivi, nimeambiwa nifunge Ramadhani, mimi nitachofunga Ramadhani tu, nitoe zaka ya mafrudha, nitatoa zaka, lakini nitasimamia yale yale tu ambayo kwamba nimeamrishwa, siongezi chochote. Na tena kaapa juu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mshereheshaji, Laqad raa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume amechunga hala hadha al-a'rabi, hali ya huyu bedui. Faktafa bilfurudhi, akatoshelezeka kumwambia mambo ya fardhi, walwajibati, na mambo ya wajib. Walam yukhbirhu, hakumwambia mambo ya sunna. Qala Ibn Hajar, walaalla ashaba hadhihi alqisas, huenda hawa ambao kwamba wanaosimuliwa visa hivi, ambao kwamba walikwenda kwa mtume wakaelezewa mambo ya fardhi tu, asema walikuwa ndio wanaingia sasa kwenye Uislamu. Sasa ile sababu ya kwamba wanaingia sasa kwenye Uislamu, mtume akatoshelezeka kuwaambia mambo ya wajibu, ili asije akawaambia mambo ya sunna yakawa mazito kwa wao, na wakuwaambia yale mambo ya wajibu vifua vyao vitafunguka, wataona hii dini ni nyepesi wala haina mazonge mazonge yaliyokuwa mingi. Lakini hivyo hivyo, jambo jingine linaloonesha kwamba mtume ilikuwa anawafanyia wepesi katika sheria wanapokuja kwake kuwauliza, kumuuliza yeye. Kisa chengine wanasimulia masahaba mtume sallallahu alaihi wasallam, wanasema bainama nahnu julus, siku moja tulikuwa tumekaa maa nabii sallallahu alaihi wasallam fil masjid, katika msikiti wake. Dakhala rajulun, akaingia mtu ala jamalin, kapanda mnyama wake. Fa anakhahu fil masjid, yule mnyama kisha akamweka chini, akamkalisha, kisha akalahu, akamfunga akalahu katika nguzo pale msikitini. Thumma qala lahum, kisha akasema kuambia wale watu waliokuwepo pale sehemu ile ya msikiti, ayukum Muhammad, nani katika nyie hapa ni Muhammad? Auliza yule jamaa yule jibedui lile liliingia. Wa nabii sallallahu alaihi wasallam, mtume amekaa pale mutaki, ameegemea na masahaba zake wamekaa. Jamaa akaingia na mnyama wake, auliza Muhammad yu wapi hapa? Kwa lugha kama hiyo, hayukum Muhammad, nani Muhammad hapa? Wale masahaba wakamwambia hadha ar-rajulu al-abyad, yule mtu ambaye kwamba mweupe pale, weupe uliopiga na wekundu, yule pale Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahu rajul, yule bedui akasema kumwambia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume, yabna Abdul Muttalib, ewe mtoto wa Abdul Muttalib. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, mtume akasema kad ajabtuka, nimekuitikia. Faqala ar-rajulu lin-nabiy, yule bwana akasema kumwambia mtume sallallahu alaihi wasallam, yule bedui, angalieni, yani ukiambua hawa ni ashaddu kufran nifaka, hebu angalia jinsi alivyoingia pale, yani maneno makali makali, amwambia inni sailuka, mimi nataka nikuulize mambo, famushaddidun alaika, tena nitakuwa mkali juu yako, fil mas'ala, katika nitayokuuliza, fala tajid alayya fi nafsika, usije ukanichukulia kitu kwenye nafsi yako ukanichukia kwa hiyo nitakokuuliza. Faqal, mtume akasema kumwambia yule bedui, sal amma badalak, uliza unachotaka. Yule bwana akaanza kumuuliza, as'aluka birabbika, na kuuliza kwa Mola wako na Mola wa aliyotuma mitume kabla yako kwa watu wote. Je, huyo ndiyo Mola ambao kwamba aliyetuma mitume kabla yako ndiyo Mola huyo huyo aliyekutumisha wewe? Amuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia ndiyo Mola huyo huyo. Yule bwana akamuuliza tena, je, Mola huyo ndio ambaye kwamba amekuamrisha utuamrishe sisi tuswali swala tano usiku na mchana? Mtume akamjibu ndiye huyo, ndio aliamrisha huyo. Ndio aliamrisha tufunge? Amwambia ndio aliamrisha tufunge. Ndio aliamrisha sisi wewe uchukue zaka kwetu sisi kwa matajiri yetu sisi, alafu uzipeleke ukazigawanye kwa mafakiri. Faqala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, mtume akamwambia Allahumma na'am, ndio. Faqala ar-rajul, akasema yule bwana, amantu bima ji'ta bihi, nimeamini yale uliokuja nayo, wa ana, na mimi nimeamini kwamba wewe ni mtume, na mimi ujue huko nitapokwenda nitakuwa ni mjumbe, wa ana rasulu, nitakuwa ni mjumbe min warai, kwa waliokuwa nyuma yangu, min qaumi, katika kaumu yangu, na nitarudi nitawalingania waingie kwenye huu Uislamu. Angalia jinsi alivyokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amekwenda kuhakikisha tu yale ambayo kwamba amepata habari huko, kwa sababu Uislamu tayari ameusikia, lakini amekwenda kwa Mtume kwenda kumuuliza, wewe ndio mtume wa kweli?
Na mtume wewe aliyekutuma wewe huyo Mola ndio huyo aliyetuma mitume wengine na kakuamrisha uchukue mali zetu. Mtume alipomwambia vile tu, yule bwana pale pale kaingia kwenye Uislamu na kamwambia, nitakuwa mjumbe mzuri kwa wale ambao kwamba nitakaoendea katika kaumu yako. Kwa hiyo mwanzo tumepiga mifano kuonesha kwamba hawa Waarabu visa mbalimbali tumevielezea kwamba mazungumzo yao yanakuwa makali wanakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tumepiga mfano ya kuonesha kwamba Mtume ilikuwa akiwapa wepesi katika sheria, hawatajii yale masheria kwanza mazito mazito ambayo kwamba ni mambo ya sunna, sio mazito, lakini kuwakusanyia sheria zote kwa wakati mmoja, anaanza kuambia zile sheria za muhimu. Sasa jambo jingine ambalo kwamba tumeliona tutaka tuliangalie, ataisiru alaihim, Mtume kuwafanyia wepesi katika kuwakosoa hawa mabedui. Hawakosoi tu hivi hivi, anakuwa mwepesi Mtume kuwafanyia takhfifu katika kuwakosoa hata wanapokosea. Mkasa huo akhraja al-Bukhari, ametolea Imamu Bukhari kwa sanadi yake hadithi ya Abi Huraira. Qal, Abi Huraira anasema qama a'rabiyun, bedui siku moja alisimama, watu wako msikitini namna hii, wakashafa an auratihi, akavua nguo yake, fabala, akakojoa fil masjidi, kwenye msikiti. Watu wamekaa, mtume yupo na watu wapo, yule bwana akaenda kule pembezoni akakojoa pale pale. Baada ya kufanya kitendo kile, fatanawalahu nas, watu wakataka kumvamia sasa. Faqala lahum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, angalia mtume anavyowakosoa kiutaratibu, kwa sababu hawa ni mabedui, ahkamu zao na jinsi ya kutaamaliana nao kwenye sunna za bwana mtume sallallahu alaihi wasallam ni tofauti kabisa ilivyokuwa akitaamaliana na masahaba zake. Yani kitendo kile angekifanya sahaba, huenda labda mtume sallallahu alaihi wasallam angekuwa na maukifu nyingine, lakini kwa kuwa kimefanywa na huyu bedui, mtume akasema dauhu, muacheni na nendeni pale alipokojoa mkamwagilie maji. Fa innama bu'ithtum, kwani nyie mmetumilizwa muyassirin, kufanyia mambo yawe mepesi, hamkutumwa kufanyilia mambo kuwa nini mazito. Hebu angalia kitendo kama hichi kama chafanywa na mtu mwingine, lakini kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anawajua hawa tabia zao ni tofauti na tabia zilizokuwepo kwa watu wengine, basi hakutaamaliana nao kwa kutumia nguvu, akenda nao kwa utaratibu. Anasema mshereheshaji wa hadithi hii, anasema la budda lidaiya, lazima yule mwenye kulingania watu, mina sabri, awe na subra, awe na upole, ma'annas, pamoja na watu. Wala yakunu dhalika, na haiwi hivyo, illa bitaqdiri halihim, isipokuwa kwa kuchunga hali zao. Mazungumzo utakaozungumza na watu waliosoma, usizungumze mazungumzo na yule na watu ambao kwamba hawajasoma. Mazungumzo unazungumza na watoto, usizungumze mazungumzo yale na watu wazima. Na ukichukua mazungumzo haya ukayapeleka mengine sehemu nyingine, utasababisha fitna kwenye jamii, kwa sababu khatibi nas, wazungumzishe watu ala qadri uqulihim, kadri ya akili zao. Sisi tukiangalia kwenye Qur'anul Karim, vitu ambavyo kwamba Allah amevisifu kwamba ni vitu vizuri. Aljamil ni kitu kizuri. Kitu kizuri kwenye Kiarabu chetu aljamil, kizuri. Sasa miongoni mwa vitu vilivyosifu vizuri, Qur'ani imesifu vitu kama vinne kwamba ni vizuri hivyo vitu, kwa sababu Allah mwenyewe ni mzuri, lakini kuna vitu kaja kavisifu hivyo vitu ni vizuri, na ukishikamana navyo ina maana na wewe utakuwa mzuri. Sasa miongoni mwa hivyo alivyovisifu Allah ni vizuri, cha kwanza chacho ni sabr, kusubiri. Anasema vipi kwenye Qur'anul Karim? Fasabrun jamil, kusubiri ni kuzuri. Fasbir sabran jamila. Kwa hiyo kitu kusubiri ni kitu kizuri. Na jambo jingine Allah kwenye Qur'ani alilolisifu ni zuri ni kusamehe. Kusamehe pia, ukisamehe anasema fasfahi safha aljamil, ukisamehe samehe kulivyokuwa kuzuri.
Sio wamsamehe mtu lakini una masimango naye, msamehe kulipokuwa kuzuri. Jambo la tatu Allah alivyolisifu zuri, hata vile ukigombana na mtu ukiwa umemtenga, basi vile vile mtenge kulikokuwa kutenga kuzuri, wahjuruhum hajran jamila. Na jambo jingine lililosifiwa kwenye Qur'ani zuri, pale ambapo kwamba mtu umeishi na mwanamke, umeona riziki imeisha baina yenu, basi kwenye kuachana kwenu pia fasarihuhunna sarahan jamila, tenganeni nao kutengamana kule kuwa kuzuri, yani epukaneni nao kwa mazuri. Sasa hapa daia anatakiwa yule mwenye kulingania watu sifa ya subra ajivishe kwenye moyo wake na amfanye Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ndio kigezo chake katika hili. Jambo jingine ambalo kwamba la kuonesha Mtume ilikuwa akiwazungumzisha watu kadiri ya akili zao, tumelizungumza lakini hatukulitolea mfano. Huyu bedui mwangalieni, alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaja, sikiliza mkasa wake. Anna a'rabiyan, bedui, ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqal, akasema inna mraati, hakika mke wangu, mwanamke wangu amezaa mtoto aswad, mtoto mweusi. Huyu bedui anamwambia Mtume, angalia hivyo, amwambia mimi bwana, mke wangu amezaa mtoto mweusi. Wa inni ankartuhu, na mimi nimemkataa yule mtoto. Namwambia bwana, huyu mtoto huyu mtafute mtu mwingine, lakini huyu si wangu, nimemkataa. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia, anazungumza kadiri ya akili zao wale mabedui. Angalia mtu akija akikuuliza swali usijibu tu hivi, mwangalie yule mtu. Kuna mtu mwingine wakati mwingine ni wasiwasi wamsumbua, usije na wewe ukamuingiza kwenye wasiwasi zaidi, utamuumiza, utamuhalikisha. Mtu aje akwambia, shekhe bwana, mimi nilikosana na mke wangu, baada ya kukosana na mke wangu nikawa yanipitia nimwache au nisimwache, sijui hivi sijui hivi. Unayemuuliza ulitamka au kutamka wewe? Ulitamka wewe? Wamtia wasiwasi. Yule ni wasiwasi tu wa moyo wake, mpaka kaje kwako yule hakulitamka, yule ampenda mkewe, lakini ni ile kwamba sijui nimetamka au sikutamka, sijui nimefanya au sikufanya. Chunga zile hali za watu kadri ukuli. Sasa huyu bedui amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, bana, mimi mke wangu kaniletea mtoto mweusi na mimi nimemkatalia. Mtume akamuuliza, faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hal laka min ibn, wewe una nini wewe? Unaitwa nini huyo? Ibn mapreshe wapi? Ibn nini? Ibn ngamia, limempita pressure. Haya, je, una ngamia wewe? Qala naam. Bedui akajibu ndio. Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ebu fama alwanuha, hao ngamia zako ni rangi gani? Hao wako rangi gani? Kampeleka kule kule katika mambo yake ya wanyamanyama, hakumpa mifano ya vitu vingine. Kaambia mimi ngamia wangu ni wekundu. Mtume akamuuliza, fahal fiha min awraq, je, kuna katika hao ngamia hao wekundu rangi zao kuna ambao kwamba wana mabatobato ambao kwamba yana weusi weusi kidogo yamepiga kwenye samra samra? Lebeduli kaambia inna fiha, wako ambao kwamba wanao mabatobato ya weusi weusi. Qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, fa anna tura dhalika jaaha. Sasa hao wewe umesema ngamia wako ni wekundu watupu, hayo mabato weusi weusi yametokea wapi? Amuuliza yule bedui. Basi yule bwana qal, ya Rasulullah, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, irqun nazaaha, huenda hiyo ni yani ni irq, yani kitu cha mbali cha ukoo kimepiga, huenda yani katika mababu babu zake hawangamia walikuwa na haya mabatobato, ndo baada ya kuyapata ndo amwambia hivyo. Qal, Mtume akamwambia wala amla hadha, na huenda huyu mtoto ulimkataa naye ndio hivyo hivi, huu weusi nini ni irqi hivyo hivyo imepiga mbali, kwa sababu hadithi ya Mtume inasema vipi, al-irqu dasasa, sio irqi inapiga mbali. Wewe unaweza ukawa wewe mweupe, watoto weupe, lakini akatoka mtoto mmoja rangi yake kidogo ikarudi nyuma. Usianze fujo, Huenda huko imetoka wapi? Mbali huko, babu yake huko, babu wa babu yake ndio kapiga huko. Sasa angalia jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweza kumwacha yule bedui, akamtilia wasiwasi, akamuingiza kwenye matatizo, akamwambia basi hivi hivi hivi. Kamkadhania pale pale, akampiga mfano ambao kwamba unaendana na akili yake. Jambo jingine ambalo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akiwaangalia sana hawa mabedui ni kuwajibu kutokamana na hali zao. Anaona hapa nikimjibu jibu hili linaweza likamtia shaka. Bedui anaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia mata saa, kiyama lini? Huyu nikimwambia sijui na mimi kaamini kwamba ni mtume, ataanza kutia shaka, anaweza akaukataa Uislamu. Ha, wewe mtume hujui kiyama lini? Kwa sababu kwanza yeye hana muda wa kusoma, yeye kutwa yuko kwenye wanyama wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona asimjibu jibu lake lile. Alipomuuliza mata saa qaima, Mtume akamwambia wailak, akawa mkali kidogo, kisha akamwambia umekiandalia nini na wewe hicho kiyama? Kamtoa kule akamuuliza wewe umekiandalia nini hicho kiyama wewe? Kwa sababu angeambia mimi sijui. Saa hizi angemwambia pale pale, basi wewe sio mtume eti hujui kiyama na washushua wahi. Basi yule bwana angalia alichomjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema mimi nimekiandalia kiyama kumpenda Mwenyezi Mungu na kumpenda mtume wake. Hilo ndilo niliandaa nalo, sina jingine lolote. Mmeandaa mapenzi ya mtume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia innaka ma'a man ahbabta, wewe utafufuliwa na yule ambaye kwamba umependana naye duniani. Faqulna, masahaba wasema, wa nahnu kadhalika qal, basi sisi tukabaki pale tumefurahi, furaha yetu ni kubwa, na tulikuwa tunapenda waje hawa watu wa mabeduini huko waje hapa mjini, kwa sababu wakija tu wao wanamuuliza maswali Mtume sallallahu alaihi wasallam, maswali mengine ambayo kwamba sisi hatuwezi kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao ndio wanakuja wanayauliza. Kama vile mmoja anasimulia anasema, akhraj al-Bukhari fi sahihi bisanadi an Anas bin Malik qala nuhina an nas'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an shay'in fakana yu'jibuna an yaji'a ar-rajul min ahli al-badiya al-aqil, basi aje mtu kutoka huko Beduini aje amuulize Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo ambalo kwamba sisi asili yake hatuwezi kumuuliza. Yeye akimuuliza Mtume atamjibu, lakini sisi hatuwezi kumuuliza, tuogopa. Miongoni mwa hayo mambo, angalia waliomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bedui mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika akamwambia, allimni kalaman, nifundishe maneno, aquluhu, nitakayoyasema kila nikikaa mwenyewe maneno hayo nitakuwa nayasema. Mtume akamwambia, qul, sema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira subhanallahi rabbil alamin la hawla wala quwwata illa billahi alazizil hakim. Mtume kamfundisha aseme maneno hayo. Qal, le bedui likamwangalia Mtume akamwambia, fahaulai li rabbi, hayo yote uliyataja ni kwa ajili ya Mola wangu, namsifia Mola. Famali, nipe yangu mimi sasa, nsemeni nini? Haya tayari ni sifa na msifu nayo Mwenyezi Mungu tu, mimi nataka na mimi niseme yangu, kwa sababu Allahu akbar walhamdulillah zote ni sifa za Allah. Mtume akamwambia, sema Allahumma ighfirli warhamni wahdini warzuqni. Angalia jinsi uzito wa ule maneno. Na mwingine naye alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqal ya Rasulullah mal kabair, ni lipi dhambi lilokuwa kubwa? Qal, Mtume akamwambia al-ishraku billah, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Thumma madha, akaambua uququl walidain, kuwafanyia ubaya wazazi wawili. Thumma madha, kisha nini? Akaambiwa al-yamin al-ghamus, yamini al-ghamus. Qultu, nikasema mimi bedui, wa mal yaminu al-ghamus, ni ipi hiyo yamini al-ghamus? Qal alladhi, ni yamini ambayo kwamba mtu anafanya nini? Pressure tumezungumza jana yamini al-ghamus, Imeenda mbali. Yamini ya uongo, kwa pia jambo ya uongo ambalo kwamba limepita. Kwa hiyo tukizungumza hii mikasa ya hawa mabedui, mwingine anakwenda kwa Mtume swalla sallam, anaambia Rasulullah, waonaje kuhusu kuokota kitu kilichopotea, mnyama aliyopotea? Aambiwa ikiwa ni mbuzi hamna neno, mtangaze, na kitu cha watu kitangaze, kikosa mwenyewe basi kichukue. Aambia je, ngamia? Kauliza, aambia ngamia wewe wa nini? Ngamia ana maji yake na ana kila kitu, anaweza kujisimamia mwenyewe, huna haja ya kumchukua ngamia watu. Wewe mbuzi mchukue, kwa sababu mbuzi hawezi kujitetea, akija atachukuliwa na mbwa mwitu ataliwa. Kwa bora umuhifadhi, umstiri. Lakini ngamia, Mtume alipoulizwa kuhusiana na ngamia alikasirika hata paka ile uso wake ukapiga wekundu, akamwambia malaka walaha, una nini na ngamia? Mwachie mwenyewe, ana maji yake na ana miguu yake, anatembea na ana uwezo wa kujitetea. Akamkatalia kabisa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa tumalizia mikasa miwili ya mwisho ya haya mabedui kuonesha sasa ukali wao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikwenda, mmoja alifika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akafika akamkuta Mtume anatembea pamoja na masahaba zake, kavaa nguo nzito nzito ya kinajirani. Basi yule bedui alipofika, fa adrakahu arabiyun, akafika akamvuta Mtume ile nguo yake kwa nguvu kiasi mpaka yule anihadithia hii hadithi anasema tukaona athari ya ile nguo kwenye shingo ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule, una nini? Wataka nini? Akamwambia, ya Muhammad, murli min mali llahi alladhi indak, niamrishe mimi, niamrishiwe mimi, waamrishe watu wako wanipe katika mali za Mwenyezi Mungu ulizokuwa nazo. Kamshika vyote hivyo Sheikh, ni ule ukali wa ukibedui ule. Alafu amwambia amrisha nipewe mali. Mtume fadhahik, akacheka, kisha akaamrisha, akamwambia haya, mpeni huyu bwana aende zake. Akapewa yule mali, yule bwana akaondoka. Yote yale nini? Ni ule ambao kwamba ugumu wa wale tabia zile walizokuwa nazo. Mara nyingine wanamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam amelala, anakwenda anamshikia upanga, anamwambia kabla hawajaslimu tabani, hapo wewe nani atakaye kuokoa na mimi na huu upanga? Mtume anamwambia Allah, Allah. Masahaba wanaamka wanamuona bedui kashika upanga hivi, wanamnyang'anya Mtume, wala hamwambii kitu, sio kama atamwadhibu wala nini. Sasa hayo yote yanakuonesha kiasi gani hawa watu walikuwa wakitaamaliana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akiwachukulia kwamba ni watu ambao kwamba kwa vile wako nje ya miji tabia zao zitatofautiana na watu waliokuwa ndani ya miji. Al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru alla ya'lamu hududa ma anzala Allahu ala rasuli. Wao wako mbali na sheria, sheria ya shuka mjini, wao wako porini huko, hawayajui mambo yanaendelea. Kwa wakija wakielezewa baadhi ya mambo wanakuwa wagumu kuyakubali. Wallahu alimun hakim. Lakini usiishie aya hii hii hapa hapa, endelea na aya inayofuata. Wa minal arabi, wako Waarabu au mabedui, man yattakhidhu ma yunfiqu maghraman, kile wanachokitoa kwenye zaka zao wanaona ni kama vile ni deni, ni hasara, wanaona kama waonewa. Tena sio hivyo tu, wayatarabbasu bikum dawair, wanawatamania Waislamu washikwe na mitihani. Mwenyezi Mungu anasema alaihim dairatu saw, wao ndio washikwe na mabaya. Sasa wallahu samiun, Mwenyezi Mungu anasikia yale ambayo kwamba wenye kuyatamani yale mabaya mabaya kwa Waislamu, na alimu, na anayajua. Wa minal a'rabi, sasa hawa ndio wazuri hawa, man yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanamuamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, kama yule wa mwanzo tulimuelezea, na wengi wapo. Wayattakhidhu ma yunfiqu, na kile wanachokitoa wanakifanya ni kwamba qurba, ni kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayattakhidhu ma yunfiqu qurba, ni qurba inayokurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu anasema ala innaha, uko kutoa kwao ni qurbatul lahum, Ni kurba kwa wao kwa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallah, inna Allaha ghafurun rahim, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kuonea huruma. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma ij'al jama'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wala tada' fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.